Kwa majina najulikana kama Dede Ombuna, natokea sehemu ya Kisii, niko single na ninatafuta, lakini kwa sasa hivi niko Mombasa. Kama unanihitaji, you are interested, tuzungumze. I'm available at any cost. I'm a mature, loving and hardworking lady. Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutunza kababa. So if you are interested, nitafute tutengeneze familia. Put jokes aside sometimes. If you are married, just respect your family. I'm only talking to singles, single men. Na today being a Saturday, I'm indoors, sina mahali pa kwenda. Kama uko na fomu unaweza niitia, I'm available. Naweza toka hivi. Ama mkiniambia niende kwa Masii, mkanibaie wine. But nawapenda sana. Kitu mmekataa kunifanyia ni kunitoa soko, lakini najua ipo siku. Yeah. Bagote.
Yaani kitu umekataa kabisa ni kumtoa soko. We wanaume, kwani hatukukuaga hivi? Hatukuwa tunangoja situation ifike mahali imefika hapa. What happened? We, what happened? Hatukuwa tunangoja situation inafika mahali kama hapa yenye mtu anakuja anasema mnitoe soko. Anakuanga alishatolewa soko kitambo. But what happened? We, mimi najiuliza ni nini ili happen wanaume? Mbona tumejiachilia hivi? We, Kenya anataka tu kutolewa soko. Umesikia? Hmm? Ako caring, hardworking, atakupenda, ako ready mtu mjenge familia. We, hizo vitu zote, mbona mtu una waste time? Mbona mtu bado uko single na mtu ndio huyu? Alright? Anyways, tuachane na hiyo. Mimi kwa history yote, yani mtu amengoja atolewe soko, hakuna mtu amekuja kumtoa soko. Ameamua sasa, wacha ingia kwa hii social media, afanye nini? Atafute mtu wa kumtoa soko. Juu hapa kuuza hapa ni rahisi. Alright? Sasa kuna mteja ameingia pale, ameangalia chombo, alright, ambaye kinauzwa. Sawa sawa? Hivi ndiyo anasema. Acha nikuonyeshe kitu anasema hapa hivi. So, imagine wewe kama kitu mtu anauza ikubambi, wachana na.